Kusaidia watu wetu.
Muungano wa walimu wa shule za upili na vyuo anuwai nchini KUPPET sasa unaitaka bunge la kitaifa kupitisha sheria ya kuwapa walimu wa shule za sekondari msingi uwezo wa kujisimamia kando na serikali kuimarisha bima ya afya ya SHA, la sivyo watagoma muhula wa pili utakapoanza. Akiongozwa na makatibu wa KUPPET kutoka matawi mbalimbali humu nchini, amesema kuwa walimu hasa wale wanaougua saratani hukosa huduma za afya kupitia bima ya SHA licha ya kuwepo kwa mkataba unaojumuisha matibabu ya ugonjwa huo. Viongozi hao wamesema kuwa walimu wa shule za sekondari msingi wanapitia changamoto zinazosababishwa na kukosa kujisimamia, hivyo basi kuathiri pakubwa masomo kwa wanafunzi.
To heed to the call of the teachers, to listen to the voice of the teachers, and ensure that junior school gets autonomous administrative structures so that we have better welfare for the teachers and so that we have better quality education for our children in this republic.
It is very shocking, embarrassing, dehumanizing that a TSC support staff can access treatment at Aga Khan, Nairobi Hospital, and all those big hospitals. But a teacher, professional teacher handling learners from grade 1 to high school can never access Aga Khan Hospital services. We are reduced to going to public hospitals like any other Kenyan.
We are going to develop the mechanism as KUPPET, through which we are going to withdraw this labor that we are offering to this government, which is not respectful to the members that serve them.
We are here as KUPPET, demanding from the government that we want SHA, we want efficiency in SHA. If SHA is not going to work, Bwana President.
Mtazamaji, kufikia hapo napata fursa ya kuingia madukani, lakini nitakaporejea nitakuwa nafungua mazungumzo kwenye